Tukianza na gazeti la Habari Leo, lenyewe limebeba habari kubwa inayosema Magufuli kutikisa Dar kwa siku tatu, aanza mikutano mitano leo, aiteka Sengerema, asisitiza amani. Habari nyingine katika gazeti hili nasema tume kukusanyika mita 200 ni hujuma, yasema kutazua vurugu, hofu kwa wapiga kura. Mchungaji jela maisha kwa kubaka mwanawe. Na katika gazeti la Majira habari kubwa inasema mita 200 uamuzi leo, na habari nyingine inasema Magufuli kutikisa Dar leo. Mgombea urais wa CCM Dr. John Pombe Magufuli leo anatarajiwa kutikisa jiji la Dar es Salaam ambako atafanya mikutano ya kampeni kwenye majimbo 8 ya jiji hilo isipokuwa Ukonga. Habari nyingine inasema uchaguzi waweza kuzuiwa mahakamani. Na tukiangalia gazeti la Nipashe lenyewe habari yake kubwa inasema Lowassa ashangiliwa kama rais, Mbowe anena mazito. Ni wakati wa mazishi ya aliyekuwa mwenyekiti mwenza wa Ukawa Dr. Emmanuel Makaidi. Jaji mkuu ataka mahakama iachiwe suala la mita 200. Habari nyingine, Maalim Seif ahidi kima cha chini 450,000 Zanzibar, na Vincent Nyerere anusurika kuuawa kwa bomu. Jenerali Mwamunyange aibukia Ngerengere. Gazeti la Mtanzania, Dkt. Magufuli asaka kura da ni mgombea wa urais wa CCM leo ataanza mikutano ya kampeni jijini Dar es Salaam kutumia siku tatu ndani ya majimbo. Habari nyingine, Mbowe, taratibu za uchaguzi zikikiukwa tutakataa matokeo. Mwenyekiti mwenza wa Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa Freeman Mbowe amesema chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hakitakubali matokeo ya uchaguzi mkuu kama kutakuwa na ukiukwaji wa taratibu. Katika gazeti la Raia Mwema lenyewe habari yake kubwa inasema kivumbi, CCM watambia maeneo, Chadema mahaba. Ukawa kwa nini tutashinda? Vyama kuungana kuunda Ukawa, wananchi wako tayari kwa mabadiliko, mgombea ana mvuto, anapendwa sana, mgombea ana hadhi ya uraisi. CCM kwa nini tutashinda? Uchapakazi, usafi na uadilifu wa mgombea, pupa ya Chadema kumpokea Lowassa, mtandao mpana wa matawi ya chama, mgombea amefikia wapiga kura wengi zaidi. Na tukiangalia gazeti la Jambo Leo, Magufuli kutikisa Dar kwa siku tatu, ikiwa zimebaki siku tatu za kufanyika uchaguzi mkuu mwaka huu, mgombea urais kwa tiketi ya CCM Dr. John Pombe Magufuli anatarajiwa kulitikisa jiji la Dar es Salaam kwa kufanya kampeni za lala salama. Familia yake yatoa tamko. Madereva wa malori wa Goma, Maalim Seif amtega Dr. Mohamed Shein, Dr. Makaidi azikwa, viongozi watoa neno. Gazeti la Tanzania Daima, tutazilinda, Mbowe asisitiza hawatatoka vituoni, akataa goli la mkono. Tajiri aua dereva wake kwa risasi, wataalam vigumu chopa kulipuka. Tukiangalia gazeti la Zanzibar Leo, Dr. Shein umeme Zanzibar waenea asilimia 99, aahidi kufikishwa kila kijiji kitongoji. Mama Mwanamwema, ushindi wa CCM wanao wanawake. Samia awaahidi wananchi neema ya kiuchumi. Na katika gazeti la Uhuru, wamemkubali Magufuli azidi kupagawisha Mwanza, ahadi zake zaibua matumaini mapya, barabara, viwanda kuwainua wananchi. Leo zamu ya Dar, funga kazi ni Mwanza. Wananchi mkoani Mwanza wameendelea kumhakikishia mgombea urais wa CCM Dr. John Pombe Magufuli kuwa wamemkubali na watampigia kura kwa wingi ili ashinde urais. Habari nyingine katika gazeti la Uhuru inasema Ukawa yasisitiza kuvuruga amani, Mbowe azidi kuichokoza polisi, kauli ya Baregu yazusha utata msibani, JK yawataka polisi kufanya kazi yao. Na tukiangalia gazeti la Daily News lenyewe kwa upande wake habari yake kubwa inasema jeshi la polisi laelekezwa kusimamia uchaguzi kwa amani, lapokea magari 399 kati ya 777, hayana uhusiano na uchaguzi, asema Chikawe. Mpango wa kujenga daraja refu Afrika Mashariki jijini Mwanza. Mwanasheria mkuu ataka kufuatwa kwa sheria za uchaguzi. Na tukiangalia gazeti la The Guardian ni habari kubwa anasema usiposhinda kubali kushindwa, amesema rais wa zamani wa Nigeria Goodluck Jonathan. Ukata wa fedha waibana kampeni za UPDP. Wapinzani CCM wamuaga Dr. Makaidi. Na tukiangalia sasa habari za michezo katika gazeti la The Guardian, habari kubwa inazungumzia mechi ya Toto Africans na Yanga leo. Mashabiki wa Kyela wasubiri shindano lisilokuwa na ubingwa. Na katika gazeti la Daily News, Yanga Simba katika mechi za ligi, TFF yakubali ombi la Mkwasa. Bosi mpya wa Taha kuhudhuria mkutano wa shirikisho la kimataifa la mpira wa mikono handball. Polisi Mara ya ajiri kocha msaidizi mpya. Gazeti la Uhuru, Mbuyu Kiza wakatwa, Stewart akaliwa kooni. Na tukiangalia gazeti la Zanzibar Leo, Yanga kulivaa toto lake leo, viwanja vinne kuwaka moto. Ramadhan haitaathiri UMISETA na UMITASHUMTA. Pistorius kukamilisha kifungo nyumbani. Gazeti la Tanzania Daima, wacha movie iendelee. Yanga kulitekenya toto lake Taifa Leo. Simba Sports Club mikononi mwa wajelajela. Na ligi ya kikapu kuanza JMK Youth Park Jumamosi. Gazeti la Jambo Leo, lazima wakae ligi kuu. Yanga yaivaa toto da Simba vs Prisons. Tajiri atamani kuwekeza mabilioni Simba. Ronaldo Messi kuchuana tena tuzo mchezaji bora wa mwaka. Gazeti la Raia Mwema, tunaifungaje Algeria kwa kamati za dakika 180? Katika gazeti la Mtanzania, Simba Yanga zawania usukani, watatu Azam kuikosa Ndanda, kocha Mayanja baibai Coastal Union. Gazeti la Nipashe, mwiko wa tano Simba leo, Yanga spidi kama kawa. Ushindi ndio sera ya kila timu, wakati ligi kuu bara ikiingia raundi ya nane kwenye viwanja tofauti. Maniu kamili dimbani leo, Madrid majeruhi kibao. Na tukiangalia gazeti la Majira, Simba Yanga vitani leo, Ronaldo, Messi, Neymar kuwania mwanasoka bora FIFA. Gazeti la Habari Leo ni Yanga na toto lake da na Simba pumzi muhimu Mbeya, Kiza mchezaji bora Septemba.